Nashindwa kuondoka mahali hapa? Kuna nini kinachoendelea? Wewe binti mdogo usio na adabu, umefuata nini kwenye njia yangu?
Huyo binti unampeleka wapi? Unadhani unaweza kutumia nguvu zako za giza kuwateka na kuwatumikisha mabinti wa himaya hii kingono?
Hebu nisikilize, haikuhusu, yaani hakikuhusu kitu chochote kile. Wewe mtoto, mimi na maamuzi sahihi juu ya maisha yangu. Hebu ondoka, alafu niache na hiki ninachokifanya.
Nadhani utakuwa unasahau kwa haraka. Mimi ndio Kitana, mtetezi wa wanyonge. Siko tayari kuona hata siku moja mwanahimaya wa Mantale anateseka kwa hila yako. Mrudishe huyo binti haraka sana kabla sijakuonyesha kuwa mimi ni nani.
Thubutu kufanya hivyo, huyu ni wangu, yaani kivyovyote vile haondoki. Hivi huyu binti mdogo mdogo ananichukuliaje? Yaani nakamata mboga yangu alafu anakuja kuichukua, na sio mara ya kwanza. Sasa nitamuonesha atajua mimi ni nani.
Ina Mantale baba.
Amani iwe nawe binti yangu Zengeni.
Nimeitikia wito.
Zengeni, baada ya miaka 5 ijayo unaona nini mbele yako?
Sijui unamaanisha nini baba. Sijakuelewa.
Unahitaji kuishi maisha ya kichifu ya kupata kila hitaji ya moyo wako? Vijakazi wakipiga magoti mbele yako kwa utii, na wewe ukiwa na amri yenye mamlaka makubwa. Ama unataka kuishi maisha ya utumwa na umaskini kwenye maisha yako yote?
Ninaamini kila mwanadamu anazaliwa na hatima ya maisha yake, na mimi nipo tayari kupokea hatima yangu yoyote ile pindi itakapofika.
Maadamu baba yako nipo hai kwenye kiti hiki cha enzi, nitahakikisha hatima yako inakuwa nzuri na yenye kung'aa, hata kama uzuri huo utakunyima furaha ya muda mfupi. Sipo tayari kuona binti yangu anashuka chini na kuteketea kama majivu yanavyopeperushwa na upepo mkali. Ninajua unachofikiria na nimeambiwa unachokiwaza. Mimi nikwambie tu Zengeni, nenda kaendelee na maandalizi yako ya ndoa. Ndoa hii lazima ifungwe. Na atakaye kuoa ni mtoto wa chifu kutoka himaya ya jirani. Nenda binti yangu, uwe na maandalizi mema.
Mke wangu, ni nini hicho unachokifanya? Kwenye hali ulionayo haitakiwi ufanye kazi ngumu kama hizi.
Hapana mume wangu, yaani hizi kazi ni ndogo ndogo sana. Alafu kumbuka ni juzi tu hapa ulikuwa hoi kitandani. Kwa yani nikifanya hizi kazi haina shida, acha nikusaidie. Mwili wako ukikaa sawa utaendelea kuzifanya. Mi hali yangu hainibani kufanya hizi kazi.
Najua mke wangu nilikuwa naugua, lakini kwa sasa niko vizuri, na kuumwa kwangu hakusababishi ukafanya kazi ngumu kama hizi. Hizi kazi ngumu inatakiwa nifanye mimi kama mwanaume, haijalishi napitia kipindi gani. Alafu fikiria, msitu wote upo peke yako, na unajua kwenye himaya yetu tunapitia kipindi gani. Haya, ukikutana kopako hapa utaweza kukimbia wewe? Hebu usije ukaniacha kwenye majonzi, mke wangu. Kumbuka bado nakupenda, alafu tegemezi langu sana. Acha nifanye mimi hizi kazi, sawa mke wangu?
Mume wangu, basi nipe hata gogo moja nikusaidie.
Hapana mke wangu, hii kazi mimi ndo nitafanya, na mimi ndo mwanaume. Tunaweza tukaenda nyumbani ukapumzike.
Binti yangu Zengeni, hakika sherehe za mavuno za mwaka huu zina neema na baraka sana. Kila mmoja wetu ana furaha, na kikubwa zaidi, kila mmoja ana shauku ya kumwona huyo mume wako mtarajiwa na kujua ni himaya gani yenye bahati utakayokwenda kuishi.
Mama Nzula, wewe ni mmoja ya watu ambao wanajua ukweli moyo wangu ulipo. Siko tayari na sitokuwa tayari kuolewa na mwanaume mwingine yoyote hapa duniani. Kama mwanaume huyo hatakuwa Maginga, mimi sitokubali ndoa.
Najua binti yangu, nalijua hilo vizuri, lakini kwenye maisha kuna muda tunalazimika kufanya maamuzi ambayo hatuyapendi. Maginga ni kijana mzuri na ana nguvu na msimamo, lakini hana damu ya kichifu. Inawezekanaje mtu wa tabaka lake akaweza kukuoa wewe mtoto wa chifu?
Vipi kama akishiriki kwenye mashindano ya sherehe za mavuno, akapambana na wanaume wengine wote na akapata ushindi kama shujaa mwaka huu? Baba hatakubali anioe kwa heshima ya ushujaa wake?
Binti yangu, ushindi wa pambano pekee haumpi mtu nafasi ya kukuoa wewe. Ni lazima atimize vigezo vingine vikubwa vya kitamaduni, ikiwemo kuwa na asili au damu ya kichifu. Wewe ni Malkia ajai wa damu ya kichifu, hauwezi kuolewa na mwanaume wa tabaka la chini.
Minza, hivi unathubutu vipi kurudi asubuhi kama hii ukiwa kama mke wa mtu? Umelala wapi?
Nilikuwa katika mazoezi ya sherehe za mavuno mume wangu. Alafu wale mabinti walikuwa wengi sana, kwa hiyo nilikuwa namfundisha mmoja mmoja.
Hivi unajisikia unachokizungumza Minza? Una akili timamu kweli wewe? Mke wa mtu. Na haya mambo ndio niliyoyakataa jana. Nilikukataza kwa kinywa changu na nilikwambia kaa nyumbani ufanye mambo yanayokuhusu. Mazoezi ya sherehe za mavuno wewe huhusiani nayo, hayakuhusu. Sasa ona, unarudi asubuhi. Minza, huo mchezo unaofanya huo mimi naujua mwanzo hadi mwisho. Sasa kuwa makini na hiyo michezo yako Minza.
Hapana mume wangu, naomba unielewe. Alafu sherehe za mavuno za mwaka huu zitakuwa kubwa sana kwa sababu binti wa chifu anatarajia kuolewa. Hata hivyo nimechoka sana, naomba uniruhusu nikapumzike.
Kitana, mtetezi wa wanyonge, simba wa nyika na mwanga wa ardhi ya Mantare. Najiona mwenye bahati sana kukutana na wewe. Sifa zote ziende kwako.
Funga kinywa chako na usisubutu kuendelea kumwaga sifa za kinafiki kwenye ulimi wako uliojaa sumu. Nataka uniambie sasa hivi, kwa nini umekuwa kiziwi usiyesikia? Na kwa nini umekuwa ukizunguka kwenye himaya kutoa siri zangu na nyendo zangu? Ina maana onyo nililokupa mwanzo akili yako haikufanya kazi kulielewa vizuri?
Hapana Kitana, hapana, na hapa kabisa mbele yako mimi siwezi kuthubutu wala kuvujisha siri zinazokuhusu wewe. Nasingiziwa. Naomba uniamini, mimi ni mwaminifu, siwezi kufanya hivyo.
Ulimi wako unaweza ukawadanganya wanaimaya, lakini sio mimi. Na hili ni onyo lako la mwisho. Endapo ukifungua kinywa chako kuzungumza chochote kinachonihusu, kitakachokukuta ni kikubwa na cha kutisha zaidi ya kile cha Mama Kabula.
Hapana Maginga, naogopa kukupoteza.
Kwangu mimi naweza kupambana kwa ajili ya mwanamke ninayempenda. Naweza kufanya chochote kile kwa ajili ya mwanamke ninayemhitaji. Nikuombe kitu, na hiki kitu lazima ukifanye Zengeni. Nahitaji vazi ambalo litakuwa tofauti na vazi la himaya ya Mantare, ili nikiingia katika vita ya mapenzi ya mpenzi ninayempenda hakuna yeyote ambaye atakayenitambua. Naomba unisaidie iko.
Ni hatari lakini.
Hali yoyote naweza kuifanya kwako kwa sababu wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Si unahitaji mimi niwe mumeo?
Ndiyo.
Basi fanya ninachokuomba.
Sawa, na kuahidi nitafanya hivyo. Na wewe mwenyewe unajua siwezi kukatalia. Nimekubali.
Mtetezi wetu, hali ya kakaangu ni mbaya sana, anapumulia kifo. Hata mke wake wa ndoa amemkimbia na kumwacha kitandani, hana msaada wowote. Na kuomba kwa magoti haya, msaidie kakaangu apone.
Nakuomba unisikilize kwa makini sana. Kaka yako siwezi kumponya kwa sababu kinachomtafuna ni laana za ukoo na si ugonjwa wa kawaida. Nilishawaeleza ndugu zenu wengine mapema kabla kwamba siwezi kumsaidia, na ili kaka yako apone ni lazima laana ya ukoo alionayo iondolewe mbele ya madhabahu, la sivyo wakati ukifika na yeye italazimika atolewe sadaka ya kulipa deni la wazee wenu. Na hii sio kwa kaka yenu tu, nilishamwambia hata dada yako itamtafuna yeye, wewe na vizazi vyenu vingine vyote vijavyo.
Nakuomba sana Kitana, tafuta namna yote ile kumsaidia kaka yangu. Sisi ni yatima, wazazi wetu walishatangulia mbele za haki, nimebaki mimi na yeye tu duniani. Ndugu zetu wote wa ukoo wametutenga kwa sababu ya laana hii. Nikimpoteza yeye, nimepoteza kila kitu, nitabaki peke yangu.
Nenda salama binti, kapambania uhai wako, sina cha kukusaidia.
Wana himaya, leo ni siku ya furaha sana kwetu kwa sababu tunafungua rasmi maandalizi ya sherehe zetu za mavuno. Kama ilivyo ada, leo wake wa chifu wamepika chakula kizuri kwa ajili yangu. Kwa hiyo naenda kula chakula hicho kilichopikwa na wake zangu kwa upendo.